Sheikh Abdul Warith bin Jumaa ni shekhe wa wilaya ya Ilemela, lakini pia ni mratibu na msimamizi wa maulidi zitakazokuwa zikifanyika katika mkoa wetu wa Mwanza, tukijumuika takriban viongozi na mashekhe wanne katika kuliendea jambo hili la maulidi, ambayo kwamba huu ndo mwezi wa maulidi. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, sote tunakubali na tunaamini kwamba maulidi ni jambo pekee duniani ambalo kwamba limekuwa ndo jambo linalowakusanya Waislamu maelfu kwa maelfu kuwa na mkusanyiko mmoja, mkusanyiko ambao kwamba hauna gharama ya aina yoyote. Ikiwa hali ndo hiyo, kupitia mikusanyiko hiyo ya maulidi, maulidi zimekuwa ni chanzo kikubwa cha kutoa elimu na darsa mbalimbali kwa waumini wa Kiislamu na walio nje ya Uislamu, na wengi wanafaidika nazo. Mkoa wetu wa Mwanza kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA na shekhe wetu wa mkoa Alhaji Hassani Kabeke, kwa kushirikiana na wasoma maulidi wa mkoa huu wa Mwanza, tumekaa vikao mbalimbali, tukaona hapana, maulidi haya kila mwaka unapofika basi tuangalie ni namna gani tunaingia katika maulidi hayo na kuyafanya maulidi haya kuwa na tija kubwa kwa umma wa Kiislamu na kwa wasiokuwa Waislamu. Kwa mwaka huu tumekubaliana wasoma maulidi chini ya kiongozi wetu shekhe wa mkoa kwamba maulidi zetu zote katika mkoa wa Mwanza ziwe na mpangilio maalum. Kama ilivyokuwa ada, ziko maulidi za usiku na ziko maulidi za mchana. Kwa vyovyote itakavyokuwa, cha msingi ni maulidi, lakini tuwe na ujumbe kwa umma kwa ujumla. Niwaombe sana ndugu zangu mashehe, walimu wa madrasa, misikiti, kata, wilaya mbalimbali ambazo zinazoandaa maulidi katika maeneo yao, tuchukue haya ili maulidi zetu ziwe na tija kubwa. Hadhara zetu zote, muhadhiri ama mtoa mada anapotoa mada basi apite katika moja ya mada tano. Mada ya kwanza ni mada ya akhlaq. Tunaposema akhlaqi ni somo pana sana. Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yeye aliishi vipi katika maisha ya mahusiano? Mtume aliishi vipi katika miamalati mbalimbali? Aliishi vipi katika ibadati mbalimbali? Wa hakadha. Akhlaqi ni somo pana sana. Lakini pia nukta ya pili ni nukta ya swala. Waislamu waelezwe umuhimu wa swala, faida za swala na hasara za wale ambao kwamba wasoshiriki ibada ya swala tano. Lakini pia nukta ya tatu ni nukta ya maendeleo. Uislamu na maendeleo, maulidi na maendeleo. Maulidi tuyasome sana, lakini tuhakikishe umma huu unapata maendeleo ambayo kwamba ni stahiki kwao. Lakini jambo la nne ama nukta ya nne ambayo ni muhimu pia izingatiwe katika maulidi zetu ni nukta ya elimu. Tunatambua kwamba elimu ndio kila kitu. Bila ya elimu basi hakuna ibada yoyote ambayo kwamba mwanadamu ama Muislamu atakayoifanya na ikakubalika kwamba hii ni ibada. Mtume anasema kwamba al-ilmu imamul amali wal amalu tabi'uhu, elimu ndo kiongozi wa matendo yote ya mwanadamu. Na nukta inayofuata ni ya shamail, kuzitaja sasa sifa mbalimbali za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na mwisho kabisa bila kusahau jambo la umoja.
Umoja ni jambo muhimu sana katika jamii yoyote ile, lakini kwa Waislamu ni wajibu.
Kwa jina naitwa Alhaji Sheikh Othman Masasi, ni katibu wa Baraza la Mashehe mkoa wa Mwanza. Tuko ndani ya mwezi alozaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwezi wa mfungo sita, na insha Allah ndani ya mwezi huu ndio mwezi ambao maulidi huanza kufanyika katika maeneo mbalimbali. Maulidi ya taifa itafanyika tarehe 8 ya mwezi huu wa 10 jijini Dar es Salaam pale katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Lakini kwa Mwanza, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, kutokana na maelekezo ya Baraza la Ulama, sisi tutafungua maulidi haya katika mkoa wetu kesho siku ya Alhamis ya tarehe 7 mwezi huu wa 10, na maulidi haya yatafanyika katika uwanja ama barabara ya Uhuru mbele ya ofisi ya Alhabibi Sheikh Muhammad Saidi Ruya al-Ashjari wal Athmar. Barabara ile itatumika kwa ajili ya kutajwa na kuzindua maulidi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maulidi haya yako katika taratibu maalum. Kwa kuwa ni maulidi ya ufunguzi, nafikiri pia baadhi ya maelekezo tutayatoa pale kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa, ila kwa leo tutoe kama utangulizi. Maulidi yetu yataanza saa 3 kamili kesho, saa 3 kamili maulidi yatakuwa yanaanza pale barabara ya Uhuru. Mwisho saa 5:30 tutakuwa tumemaliza maulidi. Kwa hiyo niwaombe Waislamu wote na wale wapenda amani na maendeleo tuhudhurie katika maulidi hayo ambayo tunatarajia mgeni rasmi atakuwa ni mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Adam Malima.